Huu ni muhtasari mfupi wa filamu ya kusisimua kutoka Japani. Filamu hii inaangazia dhana za kisasi na haki binafsi, maangamizi ya maovu yanayoshikilia jamii, mapambano ya mtu mmoja dhidi ya mfumo wa uhalifu. Mwanzo wa giza. Filamu inaanza kwa mtazamo wa anga wa mji wa Shinjo, sasa umejaa uhalifu na machafuko. Tunaonyeshwa mtu akinoa kisu kikubwa. Wakati huo huo, anaondoka na kwenda kufanya mauaji ya kuua kundi moja kati ya magenge makubwa ndani ya mji huo. Tunakutana na mhusika mkuu, Shuhei Sakata, aliyekuwa hitman, muuaji wa kulipwa mwenye ujuzi mkubwa lakini sasa ni mfungwa wa zamani. Miaka 12 iliyopita, Sakata alikuwa hitman anayefanya kazi kwa shirika la siri. Siku moja, baada ya kufanya kazi yake ya mwisho na kuahidi kustaafu, anarejea nyumbani akiwa na furaha kubwa. Anapokelewa na familia yake, mkewe na binti yake mdogo. Wakati huo huo, akiwa anatoka bafuni baada ya kujisafisha, anakuta mkewe na binti yake wametekwa na watu waliovaa vinyago. Kabla hajafanya lolote, anashambuliwa na kuzimia. Anapoamka, anakuta familia yake imeuawa kikatili, na yeye mwenyewe amesingiziwa kosa hilo. Akiwa ameshtakiwa kwa ushahidi wa uongo, Sakata anatupwa gerezani. Dunia mpya. Baada ya miaka 12, Sakata anaachiwa huru lakini anarudi akiwa mwili wake umepooza. Na mji wa Shinjo sasa ni jiji lililotekwa na genge la mapepo wa jiji, linaloongozwa na mtu mwenye nguvu na ushawishi mkubwa, Goro Masaki, ambaye pia alikuwa afisa wa polisi mwenye historia chafu. Sakata, asiye na sehemu ya kwenda, anapewa msaada na rafiki yake wa zamani na mtu wa kumsaidia, kijana wa Kihindi mwenye roho nzuri. Kijana huyo anamsaidia kwa kumpa chakula na mahali pa kupumzika kwa muda mfupi. Nyakati za jioni, Sakata akirejeshwa nyumbani, ghafla anashambuliwa na mtu aliyemkataga mkono hapo awali na anataka kulipiza kisasi kwa kumaliza kabisa. Sakata na kazi ya kulipiza kisasi. Sakata akiwa hospitalini baada ya kujeruhiwa na mtu yule mwenye mkono mmoja, anatokea mtu mmoja miongoni wa wale waliomuulia familia yake, mtu huyo akitaka kumua. Sakata anapambana na majambazi wawili kwenye chumba cha hospitali. Kwa kutumia ustadi wa hali ya juu wa mapigano ya karibu, anawashinda na kumkamata mmoja wao ili kupata taarifa. Anajifunza kuwa Masaki ana walinzi waaminifu watatu: Ryuji, mpiganaji wa zamani wa jeshi ambaye sasa ni mamluki wa Masaki; Kaoru, kijana mkatili anayesimamia biashara haramu ya Masaki; Tetsuo, mtaalamu wa silaha na mipango ya kijeshi. Sakata anajua kuwa ili kumfikia Masaki, lazima awaangushe watu hawa watatu kwanza. Mapambano ya hatari. Sakata anaanza na Tetsuo, ambaye ni mtaalamu wa sumu na mauaji ya kimya kimya. Anaingia kwenye ghala la silaha, lakini anaanguka kwenye mtego, amefungiwa kwenye chumba na gesi ya sumu. Kwa kutumia akili zake, anatumia moto kulipua bomba la gesi na kujitoa, kisha anapambana na Tetsuo kwa silaha za mkono. Baada ya mapambano makali, anamshinda na kumwacha akivuja damu. Sakata kisha anamfuata Kaoru, ambaye anapatikana kwenye jengo refu. Katika mchakato wa kuvamia jengo hilo, Sakata anatumia ujanja mkubwa, akitumia kivuli na mbinu za kimya kimya. Baada ya pambano la kusisimua, anamshinda Tetsuo na kumaliza kabisa. Wakati huu, Masaki anagundua kuwa Sakata yupo njiani kumfuata, hivyo anamwagiza Ryuji, mpiganaji wake bora, kumaliza Sakata. Katika moja ya mapigano bora kabisa ya filamu, Sakata anakutana na Ryuji kwenye jengo la ghorofa ya juu. Wanaanza pambano la kutumia visu na mapigo ya haraka. Ryuji anaonekana kuwa mpinzani mgumu, lakini kwa kutumia ujanja, Sakata anamshawishi ajifichue. Katika sekunde moja ya udhaifu, Sakata anamshinda kwa kisu kifuani. Pambano la mwisho na haki kupatikana. Sakata sasa anajua kuwa Masaki amejificha kwenye jumba lake la kifahari lililozungukwa na walinzi wengi. Kwa msaada wa Takeda, wanaandaa shambulizi la mwisho. Sakata anapovamia jumba hilo, anagundua binti yake hakuuawa na alikuwa chini ya mamlaka ya Kaoru. Sakata anapambana na walinzi wengi kwa kutumia bunduki na mapanga kwa mapigo ya haraka. Hatimaye, anafanikiwa kufika kwenye chumba cha Masaki. Katika pambano la mwisho, Masaki na Sakata wanapambana kwa visu. Masaki ni mpinzani mgumu, lakini Sakata, akiwa na nguvu za hasira na kisasi, anampiga vibaya. Katika dakika za mwisho, Masaki anajaribu kumpiga risasi, lakini Sakata anamzidi ujanja na kumpiga panga kichwani, akimaliza uovu wake. Ryo anafika na kushuhudia ushindi wa baba yake Sakata, lakini ghafla Kaoru anajitokeza, kumbe hakufa. Anaanza kumweleza Ryo kuwa yeye ndiye baba yake, sio Sakata, ila Sakata anammaliza kwa kumpiga kwa nyuma shingoni. Ryo anamkumbatia baba yake. Ghafla Sakata anafariki akiwa amekumbatiana na binti yake, na sasa kuna maswali juu ya mustakabali wa binti yake. Mwaka mmoja baada tunamuona Masaki akiwa bado hai, anavaa kinyago chake na kuanza safari ya mtu aliyeondolewa kila kitu na kulazimika kulipiza kisasi. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.